Ya Zilizala Viwanjani, nahodha si mwingine bali ni wako Hassan Juma. Naam, hii leo tumbadili mambo kidogo tu, kidogo yani, hatuja si sana, tumbadili mambo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tuna mgeni, tuna wageni wawili ambao mmoja si mgeni sana, Sammy Onyango ashakuja studio zetu akatangamana nasi, kwa hivyo yeye si mgeni sana, lakini huyo mwenzake Ian Van de Bank, I hope I got that right.
That is absolutely correct.
Huyu ametoka Afrika Kusini. Hivyo basi leo mahindi na marage, marage na mahindi, yani kizungu kwa Kiswahili au sio? Lakini lazima punda afe, lakini mzigo ufike. Welcome to studio, Ian. This is Zilizala Viwanjani.
Thank you for having me.
I rarely break my rules.
Okay.
The show is in Swahili, so just for the sake of his who is Ian first?
Well, most people know me as the six-time IDPA Africa champion, but I'm just a normal guy from Touwsrivier down in South Africa who loves shooting and training people how to shoot.
Exactly, and that is why you're here, because we'll talk about shooting, the challenges, especially within the continent, and what needs to be done to ensure that at least the sport is up there.
Yes,
What brings you to Kenya?
absolutely. Brings me to Kenya. Well, I've met quite a couple of people, well, Kenyans down in South Africa shooting major matches, and I've trained a couple of them, and they've invited me a couple of times over here. So I finally made the trip up to train you guys here, and it's a lot better for everybody if I just come up and then everybody come down to me.
Fantastic, we'll talk about that. Sammy Onyango. Yes, Sammy Onyango, mambo vipi bro? Wewe bwana ungeenda rugby bwana, maguvu maguvu. Shooting bro. Kulenga shabaha.
Kulenga shabaha lazima.
Mbona uliacha mambo ya raga na haya maguvu maguvu, gym gym nini?
Raga nimefanya sana nikiwa kijana, lakini kwa sasa hivi nimeamua lazima tutie mambo mengine tofauti
Lakini mchezo ukoje? Kabla tuanze tuzungumzie mchezo.
kabisa.
Huyu Sammy Onyango nani haswa kwanza? Tuanzie hapo maana wale ambao hawakujui.
Mimi naye ndio naibu mwenyekiti wa organization inaitwa National Gun Owners Association of Kenya, na bado bado pale mimi ndiye expert shooter hapa Kenya na ndio director wa kampuni.
Walishtua. Natumai hujabeba.
Ya, hamna.
Haujabeba gani wewe?
Hamna, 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 hamna. Naye bado mimi ndio director wa kampuni inayoitwa Triple Tap Range Limited, ambaye ni vijana ambaye tumejitolea kwa sababu tumeona Kenya kuna ugumu sana wa kupata some of this expertise, michezo kama haya kuja Kenya na kuweza kukuwa accepted.
Ndio maana kina Ian sasa nkuja.
Ndio sasa hivi ndio mimi tukafanya juhudi tukiwa mimi na wenzangu tukaanzisha kampuni, na kampuni hii ndio sasa tunaanza kureach kule nje tukichukua ma expert kuwaleta hapa Kenya waweze kutufunza, ndio naye mwishowe tuje tukawashinde kule kwa nyumbani.
Utamfanyia translation baadaye manake umeongea mengi.
Hamna shida.
Tutazungumza kwa kina kuhusiana haya haswa manake kumekuwa na mdahalo kwamba gun owners, hapana bwana, hizi guns bwana lazima zirudishe, the guns have to be returned to the government.
Asante.
Tutazungumza manake kuna huo mdahalo na serikali kina Matiang'i unajua tena tutazungumza kwa kina usio.
Kweli kweli kabisa, lakini sheria lazima ifuatwe. Sheria lazima ifuatwe.
Kwa hivyo maji ndio wageni wangu hao, Sammy Onyango mjitambulisha na Ian Van de Bank.
Hamna shida.
Hii leo mdahalo si boli bwana, ni kulenga shabaha. Tulenga shabaha gani?